Jinsi ya kufanya. Watu hawa kwa hakika hawajaungana kwa sasa, ila wakiungana dunia kwa hakika itaanguka. Kumbuka mtu huyu
Rudi ulipotoka, rudi ulipotoka, rudi ulipotoka wewe.
Kumbuka mtu huyu ndiye ambaye alitaka mpaka kuangamiza wafuasi au mitume wote. Yupo na mpango wa kuangamiza mitume wote. Ndio maana nimekuja na mtume mali hapa, maana kuna nguvu na ambazo yupo nazo na ambazo apostolo baadaye ndiye namba atashikilia kiatu chako. Huo ndio mpango wako dada, na hiyo kihicho ndicho kitu na ambacho nakitaji.
Anadanganya.
Wacha nikueleze, ndugu Dangulo alimaliza mwanao, na mwanao alikuwa na miaka karibia 360 au 400 na ngapi, sitaki kujua.
He's lying, he's lying.
Tabiri zako, tabiri zako zapita na huu upepo huu.
Exactly.
Nimeamua kuja namna hii.
Maliza uondoke.
Vijana wangu, msiogope jambo lolote.
Go away!
Yesu ni Bwana. Shindo katika jina la Yesu Kristo.
Go
Fire!
Holy Ghost fire.
away!
Fire!
Fire katika jina la Yesu Kristo.
Go away!
Fire in the mighty name of Jesus.
Choma katika jina la Yesu Kristo.
Fire in the mighty name of Jesus.
Choma katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire.
Stay away!
Tushaelewa, kumbe ndio mpango wenyu.
World needs now is love, sweet love. Woman, I have loved many. Many have loved me. But I'll tell you what, it's all infatuation. I don't need it. I don't need infatuation. Do you love me?
Sikiza mzee. Naona uko na ukatuni mingi tena sana. Sina muda wa kupoteza hapa. Unasikia? Fanya hivi. Hiyo kazi na ambayo unafanya naifanya pia. Na mimi na wewe tunaweza tukasikizana na tukafanya kazi nzuri zaidi. Ndio maana niko katika msitu huu. As we speak, niko na watoto wengi tena sana na najua unahitaji watoto. True or false?
You're making sense. You're making sense.
Yeah.
So now, what's your offer? What is your offer?
Unaweza taka kufanya kazi na mimi? I can offer as many kids to you as you want.
What are you using the kids for right now? Unawatumia kivipi hawa watu?
Sikiza, nilikuwa najua kazi na ambayo unafanya. Kwa hivyo watoto wote ambao niliwachukua, nilikuwa nimewaweka kwa ajili yako, kwa sababu nilijua ipo siku lazima nitapatana na Matthew wangu na atahitaji hawa watoto.
Holy Ghost fire. Hamtaua watoto.
Kwa hivyo nisikize na unisikize vizuri mzee wangu.
Fire! Fire in the mighty name of Jesus.
Watoto wote nitakupatia if only utakubali kukaa pamoja na mimi.
Hamtaua watoto. Sikubali waue watoto.
Hatuwezi kubali.
Tufanye kazi pamoja. Tumalize hao washenzi na wapuzi.
Matthew anakudanganya.
Anakudanganya huyu mwanamke, usimsikize.
Anakudanganya. This woman is a liar. She is a liar.
Don't listen to her. She's a manipulator.
Unamjuaje?
She is a liar.
Tunamjua vizuri.
Are you a manipulator yourself?
She is a liar. She is a thief. Naona amekuibia the crown. Muue, kill her. Kill her.
And she needs something from you.
Yes, kill her.
Don't listen to her.
Pastor Matthew, kill her. Kill her.
Wewe ndiye tapeli.
Aha. Thank you.
Wewe ndiye tapeli. Wewe ndio umempatia crown yangu. What's the deal?
And I kept it for you, darling.
Thank you.
I kept it for you.
Thank you. What is the deal? What's in it for you?
Kai. Hawa watu wakisikizana itakuwa
Hapa sasa wakiungana hapa sasa itakuwa mbaya.
kwa mbaya.
Sikiza kijana. Wewe ni mdogo, wewe ni mchanga. Na siku zako za usoni yanang'aa. You have a bright future. You have a bright future. Just listen to me. You see, nataka hii crown ifuate ile njia ilipitia ikirudi kwangu. All right? Then this woman becomes no problem. Na unajua mimi sina maneno na wewe sasa. Si muda tangu hujaniona tena.
Mi hata nilikuwa nimeshukuru Mungu sana umetoka kwa maisha yetu. Sijui umetufuatia nini. Sijui umetufuata kwa nini. Sijui umetufuata kwa nini.
Mimi si
Uweze kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire.
Hiyo jina nimekwambia usitaje hapa wewe.
Holy Ghost fire. Fire katika jina la Yesu Kristo.
Fire katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ.
Fire in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus Christ.
Fire.
Choma katika jina la Yesu Kristo.
Fire ndio gani?
Choma katika jina la Yesu Kristo.
What is this?
Choma katika jina la Yesu Kristo.
I'm sick and tired.
Choma katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire.
Pay attention.
Fire.
Fire katika jina la Yesu Kristo.
Pay attention.
Fire.
Fire nini?
Fire katika jina la Yesu Kristo.
Fire nini? Sick and tired of your fires, fires, fires.
Shindwa katika jina la Yesu Kristo.
Fire in the mighty name of Jesus.
Oh,
Holy Ghost fire.
Fire.
oh, shut up.
Choma.
Fire in the mighty name of
Choma katika jina la Yesu Kristo.
Wewe,
Jesus.
Choma katika jina la Yesu Kristo.
wewe. I want my crown.
Choma katika jina la Yesu Kristo.
Your crown.
Holy Ghost fire. Fire katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire.
Mzee, kwani mtu akianza kuzeeka na kwa tena mtoto? Kwani tumeongeaje hapa sahi? Hiyo fire ya ujinga yenye naongelelewa huko sasa ndio ishakugeuza.
No, no, no.
Calm down, darling.
Mimi sigeuki hivi hivi.
Ne.
You see,
Magima wanyalo mana wuoyo. Huh? Relax. Huh? Dogi nchuora sani. Huh?
lugha gani hiyo?
Tulia, si, najua unanielewa, si lazima watuelewe. Unajua hivi vita yenye wanatupiga ni kwa sababu wanasikia kila kitu ambayo tunaongea. My love, nye na heri, right?
Toka hapa.
Fire.
Toka hapa.
Fire. Fire. Fire in the mighty name of Jesus.
Tokeni hapa.
Fire.
Tokeni hapa.
Holy Ghost fire.
Listen. Come over here. You and I can be an item. But you know what? Can you put the crown back on my head?
Honey, umesema tu vizuri, lazima yani lazima tu itapitia ule ule mkondo ambao ulifikia, yani ndio inifikia nikuwekee.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Fire katika jina la Yesu Kristo.
Yes? Lazima tena we use that right
Fire.
Mchomeke katika jina la Yesu Kristo.
path. That way this crown will not fight against us.
Mchomeke katika jina la Yesu Kristo.
It is yours, my love. As long as niko nayo na sijaipoteza, it will come back to you when the time is right.
No, don't listen to her.
Why is it sitting on your head?
I'm keeping it for you, my love. I have been waiting for you.
Now, good question.
Did I give you any impression that I needed help?
You do.
What?
Kwa sababu aliyeichukua alikuwa na nia ya kukuangamiza. Na wacha nikwambie, nilipomnyang'anya alikuwa anatafuta hiki kikosi chao wapuuzi ili awapeleke hii crown.
Haki tunaomba tu Mwenyezi Mungu ashuke hapa.
Na sasa acha nikwambie
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na malaika wake tunaomba muweze kushuka mahali hapa. Muweze kupambana na hao watu. Muweze kupambana na hao watu.
hebu tokeni hapa nyinyi.
Holy Ghost fire.
Tokeni kwa huu msitu jinsi
Hatutoki, hatutoki,
Holy Ghost fire.
mlivyoingia.
hatutoki.
Nimesema mtoke.
Holy Ghost fire.
Hatutoki.
Hatutoki.
Mumeambiwa mtoke hapa.
Tokeni!
Hatutoki.
Mumeambiwa mtoke hapa.
Hatutoki katika jina la Yesu Kristo.
Nimesema mtoke.
Hatutoki katika jina la Yesu Kristo.
Tokeni! Dangulo, toka hapa.
Hatutoki katika jina la Yesu Kristo. Hatutoki katika jina la Yesu Kristo.
Mnajua nini?
Holy Ghost fire.
Mnajua nini?
Fire katika jina la Yesu Kristo.
Fire in the mighty name of Jesus.
Mnajua nini?
May the God, may the God of heaven tushukishie mitume mahali
Fire. Fire.
Hii kichwa yenu
hapa. Yes,
Amen.
ngumu.
yes, ndio mtume. Kuna mtume huko. Yes. Yes. The power of God is here.
Thank you, Jesus.
The power of God is
Thank you, Jesus.
Kondako!
here. The power of God is here.
Thank you, Jesus.
The power of God is here.
Thank you, Jesus.
The power of God is here.
Thank you, Jesus.
The power of God is here.
Yes.
Yes, yes. The power of God is here.
Yes.
Dada Hawa na ndugu Dangulo, naomba mkae mahali pale, mtulie mahali pale, maana
Now.
Step back.
mambo na ambayo yapo mahali hapa ni mambo makubwa zaidi.
Step back. Step back.
Mtumishi, naomba uje, usiogope, njoo, njoo, maana nimekuleta mahali hapa ili tuweze kupambana na watu hao. Watu hawa na ambao kwa hakika ni wahalifu wakubwa, kwa hakika ni wahalifu na ambao wanafaa kumalizwa na hawafai kuungana kabisa, maana wakiungana nchi itaharibika, maana wakiungana nchi haitakuwa nchi tena.
Have no have no fear.
Wewe mzee mpumbavu, mzee na ambaye hauna lolote la kumweleza mtu, hauna jambo lolote la kumwambia mtu yote, au hauna mfano wowote wa mtu kuweza kufuata, na kuamuru uondoke katika msitu huu, na hauna chochote na ambacho utakifanya, na ndoa na ambayo mnaipanga kwa hakika haitapangika.
Swali la kwanza, unaongea kama nani?
Naongea nikiwa kama mtumishi Zion, mtume Zion. Mimi ndiyo mtume Zion. Unataka kujua lingine?
Nakwambia hivi, for your own sake, stay away from all this. Mimi sina vita nawe.
Sijawahi patana nawe na sijawahi taka kuja kupatana nawe, ila Sasa hivi mmeamsha vita na ambavyo hamtavimaliza. Mmeamsha vita na ambavyo hamtaviweza kabisa. Wewe mwanamke na ambaye dada hawa, mimi kwanza nitawashukuru zaidi kwa kutozungumza zaidi au kwa kutofanya jambo lolote kwa watu hawa, maana mtego ulikuwa wakati ambapo mnaomba muweze kumalizwa mkiomba. Huo ndio ulikuwa mtego, ila kwa hakika dhamiri zenyu zilionyesha ya kwamba jinsi hawa zilionyesha jinsi ya kufanya. Watu hawa kwa hakika hawajaungana kwa sasa, ila wakiungana dunia kwa hakika itaanguka. Kumbuka mtu huyu
Rudi ulipotoka. Rudi ulipotoka. Rudi ulipotoka wewe.
Kumbuka mtu huyu ndiye ambaye alitaka mpaka kuangamiza wafuasi au mitume wote. Yupo na mpango wa kuangamiza mitume wote. Ndio maana nimekuja na mtume mahali hapa, maana kuna nguvu na ambazo yupo nazo na ambazo twafaa tumnyang'anye au twafaa tuondoe kwake. Kwa hivyo ningeomba sana mkiwa nyuma pale au mkiwa mahali pale muwe na imani zaidi, maana kitu ambacho kinaenda kufanyika mahali hapa ni kitu kikubwa zaidi, ni jambo kubwa zaidi.
La!
Na watu hawa kwa hakika hawafai kuungana, hawafai kuungana kabisa.
Mnatumia akili gani nyinyi mitume? Kwani si huyu ni apostle kama nyinyi? Mbona anaitwa Apostle Matthew?
Eti apostle.
Mbona alivishwa kraoni kama si mtume kama nyinyi?
Wasikubabaishe. Wasikubabaishe. Hivyo ndivyo unavyotaka. Hivyo ndivyo unavyotaka.
Sio ndivyo unavyotaka. Kumbuka ya kwamba una miaka kidogo zaidi, hauwezi fikia miaka yangu. Miaka na ambayo nimefanya kazi humu duniani. Kwa hakika mzee mwenye nywele nyeupe hauwezi nifikia. Kwa hivyo haujui mengi zaidi kunishinda. Nguvu na ambazo nazitumia, najua sehemu na ambazo nazichomoa au najua sehemu na ambazo nazitoa. Kwa hivyo niliona ulikuwa umeachana na vijana hawa na nikaona ya kwamba umeokoa uhai wako. Miaka na ambazo umejiongeza, nikaona kwa hakika unaweza ishi miaka hiyo, lakini sasa umejaribia, umeharibu wewe mwenyewe. Kwa hakika umefungua njia ya kujiangamiza wewe mwenyewe.
Hekaya zake.
Mwanamke huyu najua kwamba anataka kuzaa nawe mtoto. Mtoto huyo awe ndiyo kiongozi wa baadaye, ndiyo eti apostolo wa baadaye, ndiyo namba atashikilia kiatu chako. Huo ndio mpango wako dada, na hiyo kihicho ndicho kitu ambacho nakihitaji.
Anadanganya.
Wacha nikueleze, ndugu Dangulo alimaliza mwanao, na mwanao alikuwa na miaka karibia 360 au 400 na ngapi, sitaki kujua.
He's lying, he's lying.
Tabiri zako. Tabiri zako zapita na huu upepo huu.
Exactly.
Nimeamua kuja namna hii.
Maliza uondoke.
Nimeamua kuja namna hii na nimeamua kuja kuzungumza nanyi kwa roho mkunjufu. Ndiyo maana hujaona sijakuja na koti langu la ufalme, sijakuja na kofia yangu ya ufalme, ila ningekuja naye kwa hakika mzee haungeona chochote.
Ni nani amempata mwingine? Ni mimi nimekupata hapa ama ni wewe umenipata hapa?
Always minding people's businesses.
Ukae ukijua kwamba huna nguvu mbele yangu. Kaa kando nami.
Basi mtumishi Musa, naomba tuweze kuondoka mahali hapa, maana mtu huyu amefungua vita na amevitaka vita hivyo. Kwa hakika ameamua ni vita vita. Kwa hivyo wacha tuondoke, maana hata naona hata kusikilizana hawawezi sikilizana muda huu. Kwa hakika kuna vita zinaenda kuanguka mahali hapa. Wacha tuondoke. Naye vijana, naomba muwe na imani, kuweni na imani kabisa, kuweni na imani kabisa, na msiogope jambo lolote. Ndugu Dangulo naye pia kuwa na imani kabisa, nasema kuwa na imani kabisa, na msiogope jambo lolote kabisa, msiogope kitu chochote kabisa. Nasema tena, msiogope jambo lolote.
Ondokeni!
Nadhani mnanielewa, nadhani mnanielewa vijana wangu, msiogope jambo lolote.
Go away!
Yesu mfalme, shindo katika jina la Yesu Kristo.
Go
Fire!
Holy Ghost fire,
away!
Fire!
fire katika jina la Yesu Kristo.
Go away!
Fire in the mighty name of Jesus.
Choma katika jina la Yesu Kristo.
Fire in the mighty name of Jesus.
Choma katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire.
Stay.
Away.
Tushaelewa, kumbe hiyo ndio mpango wenyu. Kumbe hiyo ndio mpango wenyu.
Stay away.
Tushaelewa, kumbe hiyo ndio mpango wenyu. Mtaweza kushindwa katika jina la Yesu Kristo.
Stay away.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire katika jina la Yesu.
Holy Ghost fire.
Choma katika jina.
Fire in the mighty name of Jesus.
Choma katika Holy Ghost fire.
Fire in the mighty name of Jesus. Fire.
Holy Ghost fire.
Wameenda.
Fire. Fire in the mighty name of Jesus.
Listen to me. Kila kitu na ambacho kimenenwa mahali hapa, hakuna ukweli yoyote iliyoko mahali hapo.
Wamesema hawezi sikilizana. Wamesema mzee anataka nikofia.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
They just want to separate us. And now that they wamesha declare war against us.
Anataka kukutumia, usimsikize mwanamke huyu.
Listen and listen good. Tulia wewe mshenzi.
Wewe patiana crown ya wenyewe.
Fire in the mighty name of Jesus.
Sikiza, niko na watoto.
Patiana crown ya wenyewe.
Whatever you need right now, twende ukafanye. Kama ni kafara utatoa ili uzidishe nguvu zako, I'm ready and willing to go with you right now. Niambie chochote na ambacho unahitaji, mimi nitakusaidia kukifanya.
Msiogope lolote.
Patiana crown ya wenyewe.
Rudisha
Crown ya wenyewe ndo.
hii
Yes. Holy Ghost fire. Fire katika jina la Yesu Kristo. Choma katika jina la Yesu Kristo.
ilikotoka,
Choma katika jina la Yesu Kristo.
irudishe ilikotoka. Kwa sasa
By the power of Jesus Christ. Hawa wamesema tusiombe sana because wanataka kutumaliza na hiyo nini.
Listen to me.
Lakini hawa watu wakiungana itakuwa mbaya.
Sikiza Matthew. Mtoto wa yule mwanamke bado uko naye.
Hawafai kuungana.
And the moment hii crown nitairudisha kwa yule mama. Trust you me. She's going to use it against you kwa sababu ataipelekea hao washenzi na watapigana nayo dhidi yako. Hii crown haitarudi kwako hivyo venye unafikiria. Nikikirejesha kwa yule mama atakipeleka kwa hao washenzi.
Unaogopa hawa? Unaogopa hawa? Unaogopa hawa?
Fire.
Ni lazima tuogope.
Fire.
Holy Ghost fire.
Fire in the mighty name of Jesus.
Fire in the mighty name of Jesus Christ.
Fire in the mighty name of Jesus.
Chomeka katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire. Fire katika jina la Yesu Kristo.
Don't touch me.
Choma katika jina la Yesu Kristo.
Fire.
Don't touch.
Choma katika jina la Yesu Kristo.
Fire in the mighty name of Jesus.
Choma katika jina.
You were once an apostle.
Fire.
Shindo katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire.
Ulitumia hiki kitabu one.
Fire katika jina la Yesu Kristo.
Ufai kukiogopa.
Natumia vitabu vingi mimi. Natumia vitabu vingi. Wacha tufupishe maneno. Kwa sasa naondoka. Na hapa hawa muda wajipange. Maana wameamua ni vita. Basi vita itakuwa.
Shindo katika jina la Yesu Kristo.
Fire in the mighty name of Jesus.
Holy Ghost fire.
Litakuwa vita.
Hutatuweza.
Fire.
Hautatuweza katika jina la Yesu Kristo.
Fire in the mighty name of Jesus.
Hautatuweza katika jina la Yesu Kristo.
Sawa. Sawa, I'm out of here.
Hautatuweza. Cameraman. Cameraman.
Sawa.
Huyu hatoki hapa. Huyu hatoki hapa cameraman. Cameraman. Huyu hatoki hapa. Cameraman enda pale, enda pale cameraman. Huyu hatoki hapa. Huyu mzee ameenda.
We mzee.
Acha hebu kuja, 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 kuja cameraman. Shindo katika jina la Yesu Kristo. Hawachunga huyu asitoke hapo. Huyu asitoke hapo. Shindo katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire.
Holy Ghost fire.
Fire katika jina. Kuja uone amesimama hapa.
Holy Ghost fire.
Shindo katika jina la Yesu Kristo. Sasa unasimama nini?
I am everywhere. Look behind you. I am there.
Ala.
Look below you. I am there.
Ai. We.
Look above you. Look above you. Look above you. I am there. I am everywhere.
Si ndio huyo tunamwona?
We ni you are a coward.
Ama ako wapi?
Umeacha kofia yako. You are a coward.
I'm everywhere. Oh,
You are a coward.
Wewe ume ni mzee mpumbavu.
don't.
I love you, Matthew.
You are a coward. You are a coward.
Huyu mzee ni mjinga sana.
You are a coward. Mbona uache your crown? Mbona uache your crown? You are a coward.
I love you.
You are a coward.
Anamwamini huyu mwanamke.
I love you, Matthew.
You are a coward.
Umemwamini huyu mwanamke?
Kijana,
Ama ni kwa sababu amesema anataka kufunga ndoa na wewe?
Shindo katika jina la Yesu Kristo.
kuwa mpole.
Weakness ya wanaume pia ni wanawake.
By the power of Jesus Christ. By the power of Jesus Christ. Tunaomba upite uende uchukue crown yako tafadhali.
Mwambie achukue crown yake.
You can never trick me. Bye.
You know she's the one who is tricking you and you don't know.
Oh, my dear, don't worry.
You foolish old man.
You are the next online. Don't worry.
Hey, tumwache aende.
Sasa nimebaki pamoja na nyinyi. And now to the most serious part yenye tulikuwa tuna discuss before that stupid old man interfered.
Well, we cannot discuss. We cannot discuss.
Munaniletea mtoto wangu lini?
We cannot discuss anything.
Mtoto na ambaye ni damu yangu.
Cameraman.
Munaniletea mjukuu wangu lini?
Sahii hata tuoni kama tunaweza ongea na wewe.
Ni either utuambie pale watoto wako ama uende.
Ezo tuambie pale watoto wako ama uende ama utoke hapa.
Ni hayo tu kwa sasa.
Umesikia?
Dangulo, unanijiona, unanijua vizuri tena sana.
Yes, nakujua.
I can keep my promise. If only utaniletea mjukuu wangu.
No, no.
Na mimi niwaondokee pamoja na huyo mzee wenyu mjinga Matthew.
We can't trust you.
Niwaachie kina Amos, mdeal nao.
Hatuwezi kukuamini.
We, rika yako ni wale wanawake wengine wa kule nje.
Hatuwezi kukuamini.
Sijibizane na mimi.
As long as Mwenyezi Mungu ako upande wetu, hatuwezi kukuogopa.
Dangulo, nimekuongelesha na nimemalizana.
Bwana. Ngoja nakutafutia kitabu yako, acha kutoroka. Natoroka ni?
Kama ameweza kutrick huo mzee, ana trick huo mzee.
Anaepa, anaepa. Acha nikwambia watu hawafai kuungana na
Mimi niko katika shughuli zangu, unanisikia?
Sa je,
Jinsi pia wewe uko katika shughuli zako, ndio pia mimi niko katika shughuli yangu.
sisi tunataka watoto. Sisi tunataka watoto. Na kama utupatie watoto, nenda.
Mkae mkijua hii ni himaya yangu. Na siwezi nikawaacha hapa hivyo venye mnafikiria. Ni nyinyi ndio mtaondoka mniache mahali hapa.
hatutoki, hatutoki.
Hatutoki sisi.
We are not going anywhere by the way.
Hivyo venye umesema ya kwamba uko na business yako hapa, basi pia sisi tuna business zetu hapa.
Hapa hakuna mtoto na ambaye mnamtafuta. I don't keep kids here. Kwa hivyo tokeni mwende mkatafuta kwingine.
Hatutoki. Do your worst. Hatutoki. Na nadhani huo mtoto yeye ndo ako nayo. Sisi hatutoki hapa. Tutatupatia huo mtoto.
Watoto niko nao wengi, ambayo unaongelelea hata sijui ni yupi.
Si unaona anajifanya ajui.
We mwanamke.
Nimesema mtoke hapa.
We mwanamke. Holy Ghost fire. Shindo katika jina la Yesu Kristo. Choma katika jina la Yesu Kristo.
Fire in the mighty name of Jesus.
Chomeka katika jina la Yesu Kristo.
Fire in the mighty name of Jesus.
Chomeka katika jina la Yesu Kristo.
Fire in the mighty name of Jesus.
Holy Ghost fire.
Fire! Hey. Fire in the mighty name of Jesus.
Choma katika jina la Yesu Kristo. Choma katika jina la Yesu Kristo.
Fire in the mighty name of Jesus.
Wewe ndio utatoka hapa. Sisi hatutoki.
Fire in the mighty name of Jesus.
Hata kuogopa.
Fire in the mighty name of Jesus.
Hatutakuogopa. Shindo katika jina la Yesu Kristo.
Fire! Fire in the mighty name of Jesus.
Cameraman, cameraman.
Fire!
Kukaa kaa nyuma yake, tumzingire.
Chomeka in the mighty name of Jesus.
Tumzingire. Shindo katika jina la Yesu.
Chomeka in the mighty name of Jesus. Chomeka. Chomeka in the mighty name of Jesus. Chomeka. Fire in the mighty name of Jesus.
Shindo katika jina la Yesu Kristo.
Fire!
Choma katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndio utatoka hapa.
Fire.
Sisi hatutoki.
Fire.
We are not going anywhere.
Fire in the mighty name of Jesus.
We are not going anywhere.
Fire in the mighty name of Jesus.
We are not going anywhere.
Sijamalizana na nyinyi, nyinyi washenzi.
Fire in the mighty name of Jesus.
Nyinyi wapuuzi, sijamalizana na
Hata
Fire in the mighty
nyinyi.
sisi hatujamalizana na wewe.
name of Jesus.
Hata sisi hatujamalizana.
Ndio mwanzo wa vita hii.
Hata sisi hatujamalizana na wewe.
Dangulo, nitakuua wewe.
Come, kuja niue. Kuja niue. Kuja niue. Kuja niue. Hata sisi hatujamalizana na wewe. Umesikia? Shindwa katika jina la Yesu Kristo.
Fire in the mighty name of Jesus.
Holy Ghost fire.
Fire. Fire in the mighty name of Jesus.
Fire katika jina la Yesu Kristo. By the power of Jesus Christ.
Holy Ghost fire.
Shindwa katika jina la Yesu Kristo.
Holy Ghost fire.
Hata sisi hatujamalizana na wewe dada. Umesikia? Hatujamalizana na wewe. Ndio tumeanza. Umesikia? Ndio tumeanza.
Nakuahidi wewe, hii msitu ndio itakuwa mwisho wako.
Ndio tumeanza. Okay.
Kama sio leo, ni siku nyingine. Kwa maana mtoto wa Maria lazima utanipa.
Okay, ni sawa. Nasubiri. Nasubiri.
Mtoto wa Maria ni mjukuu wangu.
Nasubiri, nasubiri, nasubiri.
Nitawamaliza pamoja na hicho kikosi chako cha ujinga.
Nasubiri. Aya, nasubiri. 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 Hivyo tu. Just go. Bwana mimi huu mtu atatutisha. Huyu mtu atatutisha. Kitu yenye iko ni tuangalie wasiungane na huyu mzee. Hiyo ndio kitu tutafanya.
Juu sasa akiungana na huyo mzee, hey, tunafaa kufanya juu chini wasiungane na huyo mzee.
We. Lakini itakuwa rahisi.
Na huyo mzee ni mjinga aje. Unajua anataka kufall kwa trick ya huyo mwanamke.
Si mjinga, ni mambo yao hao, hata pengine ni plan wako naye.
Juu unashangaa mbona kamwachia ile crown alikuwa anakuja kukuitisha.
Pia hata pengine ni mambo yao wako naye. Lakini watashindwa katika jina la Yesu Kristo. Unaona hawa? Hawa?
Yule mtoto tutampata aje? Tutampata vipi?
Sasa ndio bado tunafaa tuende tumwangalie vizuri. Kai. Ah, huyu mtoi. Unaona tukipata hawa wanawake wawili au wenye waliwanyang'anya mtoto. Hawa watu tukiwapata tunawafinya vizuri mpaka watoe mtoto pale wako. We. Tuingie huku ndani. Kamera, tuingie huku ndani. Twende hawa. Shika Bible. Nimeacha ile Bible yangu. Shika hii. Acha nichukue yangu hapo.
Ingia, fanya tu mkiingia na kama.